Anaitwa Mauricio Cortes. Huyu ndiye habari ya mjini kwa leo hii. Yes, vyombo mbalimbali vimeripoti ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa tetesi katika usajili wa dirisha dogo. Ni winga anayehusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Uraia wake ni pacha, ni raia wa Colombia, raia wa Hispania. Urefu wake ni futi 5 na inchi 8. Umri wake hivi sasa ni miaka 26. Klabu ya mwisho anayoichezea ni klabu hiyo ya Comerciantes inayoshiriki katika Liga 2 kule nchini Peru. Tunaposema Liga 2 katika utaratibu wa soka nchini Peru ni kama kwetu hapa tunasema championship, ligi daraja la kwanza. Yaani kwa lugha nyingine ni michuano ya pili kwa ukubwa baada ya ligi kuu katika nchi husika. Sasa kule nchini Peru Liga 2 ndiyo championship yao. Huyu mwamba ndo anatoka huko. Guu lake lenye nguvu ni la kushoto, lakini huweza kucheza akitokea winga wa kulia, winga wa kushoto. Akitokea kushoto tunafahamu siku zote anakuwa ni kama orthodox winga kwa sababu guu lake lenye nguvu ni la kushoto. Lakini akitokea kulia kwenye winga ya kulia, yeye anakuwa ni tunasema inverted winger, kwa maana kwamba anapenda zaidi wakati anachezea upande wa kulia, wakati guu lake lenye nguvu ni la kushoto, kuingia ndani ili alione lango na kufunga ama kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake. Tunasema zile pasi zinaitwa diagonal passes, pasi mshazari. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, najua ni mzoefu wa maelezo haya juu ya aina ya mawinga na uwezo, nguvu ya miguu yao na upande unaotokea. Sasa huyu mwamba huyu kwenye kikosi kwa mfano cha Simba, kama ni kweli anasajiliwa na anaingia katika kikosi cha mwalimu Abdelhak Benchika kwa mfumo wa 4-2-3-1, anaweza kutokea hapa kushoto. Yes, ambako guu lake lenye nguvu ndipo lilipo. Ni winga, lakini pia kama nilivyotoka kueleza anaweza kucheza hapa. Lakini pia kwa uwezo wake anaweza pia kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Kote huku ameshawahi kuthibitisha uwezo, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara katika mfumo wa 4-2-3-1. Jambo kubwa alilonalo kwanza, kasi. Kasi, huyu bwana huyu, huu ni mtaji wake namba 1. Ana kasi mno, lakini pili, uwezo mkubwa wa kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga na kutoa pasi saidizi kwa wenzake, tunasema assist, au kutoa pasi za kawaida tu. Ni mzuri, mwepesi. Halafu ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira. Yes, kwa maana ya kuikokota, kuwaacha watu wawili watatu hashindwi. Huyu Mauricio Cortes ni fundi haswa. Sasa yeye ndo anatajwa kwamba ni miongoni mwa wale wachezaji wanaofikiriwa kusajiliwa wakati huu wa usajili wa dirisha dogo ndani ya klabu ya Simba. Pengine unaweza kujiuliza sifa zake zingine ni zipi kwa maana ya takwimu zenye matunda. Ni kwamba hivi karibuni imewahi kufanyiwa tathmini kwake katika mechi 19 alizocheza. Alicheza mechi 13 kutokea upande huu wa kushoto. Wakati akitokea kushoto kwa mechi 13 kati ya mechi 19 alifunga mabao 3, halafu akatoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 5 katika mechi 13. Lakini alipotokea kulia akiwa sasa kama inverted winger, hakuwa na bao, hakuwa na assist. Kwenye nafasi kama mshambuliaji kinara hapa center forward, mechi 3 hakuwa na bao, hakuwa na assist. Kwa maana kwamba mechi jumla zilikuwa 14 za kutokea 19, sorry, 19. Katika hizi 19 zilizotathminiwa hapo kwa taarifa hii kuonyesha ni wapi anakuwa mkali zaidi ni 13 kushoto plus 3 kulia, halafu 3 kama mshambuliaji kinara center forward. Matokeo ndio hayo ninayotaka kueleza. Kwa ufupi tu, ni mchezaji mzuri ambaye Simba wakimpata atakuwa na manufaa makubwa kwa kocha Abdelhak Benchika kwa sababu ya manufaa ninayotoka kuelezea. Kubwa zaidi ni juu ya namna ambavyo anaweza kuichangamsha timu, kuifanya iwe na kasi zaidi pindi inapovuka mstari wakati wa uwanja. Na hili ni jambo muhimu sana kwa Simba pindi wakimpata, kwa sababu hivi karibuni Simba imeonekana katika baadhi ya mechi inacheza vyema sana, lakini kutoka katikati ya mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani kasi kidogo iko chini chini haswa katika siku za hivi karibuni. Walau alipotua mwalimu Abdelhak Benchika, Simba imebadilika kidogo, hususan katika mechi ya mwisho aliyoshinda mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Na najua ni kwa nini wanahusishwa sana mawinga akiwamo huyu Mauricio Cortes. Simba msimu huu wachezaji wake wa safu ya kiungo cha ushambuliaji hususan kutokea pembeni wamekuwa haonekani kuwa na kasi sana kama ambavyo wamekuwa wakiizoea Simba kwa msimu uliopita. Lakini sio hilo, hata matunda kutoka katika maeneo hayo kwa maana ya ufungaji na utoaji assist. Kana kwamba kufikia sasa ambapo Simba imecheza mechi 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara imepungua fulani hivi. Kivipi? Wanaofuatilia Simba hususan mashabiki wake, wapenzi wake na wafuatiliaji wa soka kwa ujumla wanatambua kwamba Simba miongoni mwa maeneo yao hatarishi huwa ni haya ya upande wa mawinga, winga wa kulia, winga wa kushoto. Hata pale unapotumia mfumo 4-3-3, kwa maana ya kuwa na washambuliaji watatu wanashambulia kwa mtindo huu, wanategemea zaidi kushambulia kupitia kwa mawinga ambao wao ndo wanaataki kwenye maeneo ya pembeni kwa wapinzani na kutengeneza nafasi za mabao. Sasa wanakumbuka msimu uliopita kwa mfano, wachezaji wawili tu wa safu ya kiungo cha ushambuliaji kwa maana kwenye flanks, mawinga wanaoshambulia kutokea pembeni. Unamkumbuka vyema, kuna mtu anaitwa Augustine Okrah, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana ambaye hivi sasa hayumo miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha Simba. Msimu uliopita Augustine Okrah alicheza mechi 17. Yes, mechi 17 Okrah alicheza. Nataka kuangalia tu vipi nani mchango wa wachezaji wawili tu wa safu ya ushambuliaji upande wa pembeni wa Simba, kiungo cha ushambuliaji, mchango wao katika ligi kuu msimu uliopita. Katika mechi 30 za ligi kuu, Okrah yeye alicheza mechi 17. Yes, mechi 17. Katika mechi hizi 17 alicheza kwa dakika 870. Augustine Okrah katika dakika hizi 870 alifunga mabao 4, alitoa pasi saidizi ya bao 1. Kwa hiyo alichangia mabao 5 kati ya yale mabao 75 ambayo Simba walifunga katika ligi kuu msimu uliopita kwa mechi 30. Lakini mwingine alikuwa nani? Mwingine alikuwa Pape Ousmane Sakho. Sakho yeye alicheza mechi 23 ndani ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Katika mechi hizi 23 alicheza dakika 1602. Sakho akafunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 2. Mchango wake ulikuwa mabao 11. Ukiangalia mchango wa Sakho kama winga, ukiangalia mchango wa Okrah kama winga, utakuta kwa ujumla kuna mabao mangapi? Mabao 11 ya Sakho jumlisha mabao 5 ya Okrah, jumla ni mabao 16 kati ya yale mabao 75 yote waliofunga katika ligi kuu Tanzania Bara. Huu utaona ni mchango wa takriban asilimia 21 wa mabao yote waliofunga Simba katika ligi kuu Tanzania Bara ambayo yalikuwa ni mabao 75. Hapa namaanisha mabao waliofunga moja kwa moja ambayo ni 4 ya Okrah na pasi saidizi ya bao 1, mabao 9 aliyofunga Sakho ongeza na pasi saidizi za mabao 2 alizofunga Sakho, jumla yo 6. Sasa huu ni mchango wa kiwango cha juu wa asilimia 21 kwa Simba kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Msimu huu maeneo hayo, winga wa kushoto, winga wa kulia, hakuna zile kwanza amsha amsha kama za Augustine Okrah ambaye alikuwa anaonyesha kasi kubwa katika kuterrorize, kuwafanyia vitendo vya kigaidi wa mabeki wa upinzani na kuwasumbua haswa, hivyo kutengeneza nafasi kwa wenzake, kwa sababu akishambulia kwa kasi upande wa kulia ambako mguu wake wenye nguvu ndipo uliko, au akitokea kushoto ambako ni tofauti na mguu wake, tunasema ni inverted winger, alikuwa analazimisha mabeki wa upinzani wa pembeni na wakati kutanuka kumfuata yeye. Matokeo yake wana create chances ambazo yani wanatengeneza nafasi ambazo alikuwa akifunga kina John Bocco, akina Jean Baleke na wachezaji wengine wanaopangwa katika nafasi ya ushambuliaji wa kati. Vivyo hivyo alikuwa akifanya Pape Ousmane Sakho. Yeye alikuwa akitengeneza nafasi kwa mtindo huo, lakini akipata nafasi anapiga bunduki, anapiga mashuti yanayotumbukia moja kwa moja wavuni. Ni kwa kumisi huduma hiyo kufikia sasa ambapo Simba imecheza mechi 10 katika ligi kuu Tanzania Bara, pengine ndiyo maana shauku, hamu ya mashabiki wa Simba, pengine na kila anayefuatilia klabu ya Simba kuona kana kwamba wanahitaji kuwa na winga. Ikumbuke vile vile Simba waliachana na Peter Banda, Wonder Kid kutoka Malawi, ambaye sababu za kuumia mara kwa mara bila shaka zilisababisha mahusiano baina ya mchezaji huyu na mwajiri wake Simba kufikia ukingoni walau katika msimu huu. Sasa mazingira kama hayo, unaona ni kwa nini anahusishwa mchezaji kama huyu Mauricio Cortes Armero, ambaye naamini kwa kiwango kile kile anachokionyesha kule nchini Peru katika klabu yake ya Comerciantes, ni dhahiri ataisaidia Simba pindi akikihamishia hicho kiwango ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maana yake ni nini? Ataisaidia kuongeza kasi ya upachikaji mabao ambayo hivi sasa kwa kiasi fulani imepungua kulinganisha na msimu uliopita katika ligi kuu, kwa sababu msimu uliopita mabao 75 katika mechi 30 ni wastani wa mabao 5 katika kila baada ya mechi mbili. Ndio, kwa sababu ukigawanya kwa mechi ni 2.5, magoli hayana point. Tunasema mechi mbili mabao 5.
Katika msimu uliopita ligi kuu mechi 30. Lakini hivi sasa Simba mechi 10 wamefunga mabao 23. 23 ukigawanya kwa hizo mechi 10 unapata wastani uliopungua 2.3 ambao ni below 2.5 wa msimu uliopita. Nadhani nimeweka vizuri. Sasa akija huyu mwamba huyu ataongezea uwezo wa upachikaji mabao. Hakika alimradi tu aje aonyeshe kiwango kile kile huko alikotoka. Maana mpira utabiriki, sometimes mchezaji anaweza kang'aa sehemu moja halafu sehemu nyingine akayumba. Cha msingi pindi Simba ikikamilisha usajili wake, kama kweli Simba wanamhitaji na kuja nchini kusajiliwa na Simba, basi akishasajiliwa wampokee vyema, wamwombee dua kheri, ili awe salama, sala, maombi ili awe mzima timamu wa kiafya na hatimaye kutekeleza mipango kazi ya Mwalimu Abdelhak Benchikha. Kufanya hivyo ni muhimu kwa sababu Simba msimu huu walimsajili mwamba anaitwa Aubin Kouame Kramo, bonge la fundi, mchezaji ambaye alimtoa ASEC Mimosas akiwa amechangia mabao 50% ya mabao yote ya ASEC msimu uliopita mpaka wakafika nusu fainali ya kombe la shirikisho. Lakini tangu atoe Simba hajaweza kuisaidia timu yake mpya, mwajiri wake mpya, kwa sababu ya majeraha. Sasa ndio maana nasisitiza maombi, dua, sala ni muhimu sana kwa wachezaji wa Simba, kwa wale wote wanaitakia mema Simba, kwa sababu mchezaji kama huyu akitua Mauricio Cortes awe timamu wa kiafya, aweze kuitumikia klabu yake ya Simba pindi hiki kinachoelezwa ni cha kweli, hakina shaka ndani yake, na kwamba Simba kweli watamsajili kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kutimiza mipango yao ya kwanza, kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo hawajalipata kwa misimu miwili mfululizo, imetwaliwa na watani zao wa jadi Yanga. Pili, kombe la shirikisho la Azam ambalo pia wamelipoteza katika misimu miwili mfululizo lote, misimu yote hiyo Yanga ndo akitwaa, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika ili watimize lengo lao walau la kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yote hayo yatawezekana kwa kuendelea kuwa na wachezaji bora waliofiti kimwili na kiakili kutekeleza mpango kazi wa fundi mwalimu mwenye mbinu nyingi Abdelhak Benchikha. Mauricio Cortes Armero ataisaidia sana Simba endapo kweli dili hili litafanyika, litabadilika kutoka kuwa tetesi kuwa jambo la kweli, kwa sababu yeye kwa mujibu wa kanuni za CAF, mchezaji ili aweze kuisaidia timu, kuichezea timu katika michuano yake, ni lazima awe hajawahi kuichezea timu nyingine kwa msimu husika katika michuano ya klabu ya CAF. Nadhani nimeeleza vya kutosha kuhusiana na huyu mwamba mwenye urefu wa futi 5 na inchi 8, umri miaka 26. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono channel hii kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kusubscribe; pili, kucomment; tatu, kulike, lakini la nne lilo muhimu zaidi, wajulishe wengine wasiofahamu kuwapo kwa channel hii ambayo inakupa habari za michezo, mijadala mbalimbali na maoni kuhusiana na michezo, hususan mpira wa miguu, kwa tofauti moja tu kulinganisha na channel nyingine nyingi. Nayo ni ukweli kwamba Mbwaduke Stats Sport Next Level inatoa yote hayo kwa kuzingatia ushahidi usio na shaka ndani yake. Tunasema facts. Fact based opinion ndio kila kitu ndani ya channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Wacha nikwage. Shukran jazilan. Bye bye.